Hapa. Hatujazungumza ya mapolisi hawa waulizeni, wasipokuwa na uniform waulizeni hivi hivi, unapoenda kupokea mshahara afande, wanakukata kiasi gani? Asipolia uje uniambie. Wanakatwa hela zao. Mi baba yangu mdogo alikuwa askari, alipofariki alizikwa na serikali. Mapolisi wa miaka hii wanazikana wenyewe. Akipokea mshahara amekatwa hela ya mfuko wa kuzikana, unaitwa mfuko wa kufa na kuzikana. Yaani wanachanga hela ili akifa, kwa sababu serikali haiwajali, haiwaziki tena, kuwe na hela ya kumtafutia gari apelekwe kwao. Nyie alafu mkiambiwa wapige hawa mnawapiga, mkiambiwa wavurugie mkutano wao mnatuvurugia mkutano wetu. Na hapo bado hawajastaafu, hapo bado hawajastaafu. Unafanya kazi miaka 30 afande, miaka 30, siku unastaafu umezeeka, una hiyo combat una hiyo gwanda la kuwatisha watu. Ukienda kutafuta pensheni yako unakutana na kitu kinaitwa kikokotoo. Hicho kikokotoo ni mauti kwa maaskari waliostaafu, ni mauti kwa wafanyakazi wa nchi hii wanaostaafu. Umefanya kazi miaka 30, unapewa pensheni ya miaka 10, miaka 20 nyingine serikali inakwambia hii tutakutunzia. Tukikupa yote utaenda kulewea, utaishiwa baada ya siku 2, au utaenda kuoa wake wengi. Hii serikali inamtunzia nani hela? Hawa kina Majaliwa wanamtunzia nani hela hawa? Kwa unapewa za miaka 10, haitoshi kujenga, haitoshi kununua shamba, unaanza kuhangaika. Siku 2 zimeisha, unawarudia walikuambia wamekuwekea. Sasa hizo huna uniform, unaambiwa wewe mzee toka hapa. Ukisema jamani mimi ni askari mstaafu, unaambiwa haijalishi, tutakuitia askari sasa hivi. Unaleta fujo. Unaambiwa wana ile maneno yao anasema nini? Utii bila utii, fuata utii bila shuruti we. Unatoka nje huna pa kwenda, unaanza kutafuta ndugu ambao hukuwa unawatafuta ulipokuwa kazini, na wanakuuliza wewe ndio leo.